Akamwambia unayetaka kumuoa ni mamako. Akashtuka, toba, nusra hajaenda kuoa. Na kumbe ilikuwa kweli, ilmu ya hali ya juu, ilmu ya hali ya juu. Na katika ummati Muhammad alikuwepo mmoja kitwa Muhammad ibn Sirin. Ukisoma historia yake alikuwa anaagua ndoto. Mara nyingine wewe unatoa kama mzaha, unamwambia yeye anakutafsiria vile ule mzaha wako wa ndoto, yeye atakupa tafsiria. Ala kulli hal, sijida ya Nabii Yusuf ilikuwa ni sijida ya tahiyya, na sijida ya Nabii Adam ilikuwa ni sijida ya tahiyya. Usjudu li Adam fasajadu, malaika wote wakasujudu illa Iblis. Adam aliponyanyua uso wake anatizama, anaona wote wamemsujudia isipokuwa mmoja kakaa pembeni, hajataka kumsujudia Adam, Shaitani. Allah akamuuliza katika Suratul Hijr, Allah anasema walaqad khalaqnakum walaqad khalaqna al-insana min salsalin min hama'in masnun wal janna khalaqnahu min qablu min nari samum wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni khaliqun basharan min salsalin min hama'in masnun فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس أبى أن يكون مع الساجدين. Sura zote zinafanana. Ukienda katika Suratul Baqara utaona maneno kama haya. Wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara. Mungu anaongeza mingi, wa kana minal kafirin. Ukienda katika Suratu Taha utakuta pia wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba. Ukienda katika sura, kila sura unakuta visa hivi vimesa. Kwa nini vinarudiwa rudiwa? Mungu harudii haya mazungumzo isipokuwa ndani kuna mafunzo. Mafunzo kwa anayesujudiwa, na mafunzo kwa waliosujudu, na mafunzo kwa waliokataa kusujudu. Sasa mtizameni aliokataa kumsujudia Adam alifanywa nini, alafu mkompee mtu anayekataa kumsujudia Mungu. Mtizameni mtu aliyekataa kumsujudia Adam alifanywaje, alafu peleka imagination, akili yako kwa yule mtu anayekataa kumsujudia muumba wa Adam. Akaulizwa Iblis, ma mana'aka alla tasjuda, kwa nini umegoma kusujudu? Ni kipi kilichokuzuia kusujudu wakati mimi nimekuamrisha? Wengine huja wakasema Ibilisi alikuwa na makosa gani? Mungu alisema idh qulna lilmalaika, tumewaambia malaika, na yeye hakuwa malaika. Sasa kama aligoma kusujudu, kosa lake nini wakati yeye alikuwa jini? Kwa hiyo hakuingia yeye katika amri hii. Allah sema qulna lilmalaika wa huwa lam yakun min almalaika inma kana min aljin, yeye alikuwa jini. Kwa hiyo kosa lake nini? Naam, kosa lake na yeye pia alihutubiwa, aliambiwa pia na yeye asujudu, kwa sababu wengi walikuwa malaika. Basi Mwenyezi Mungu akataja kwa ghalaba na yeye yumo ndani. Hii ni fasaha. Qur'anul Karim ilivyokuwa fasaha, inachunga mpaka kuzungumza. Dalili ya kwamba Adam Ibilisi na yeye aliamrishwa kusujudu ni maneno haya yanayofuata: ma mana'aka alla tasjuda idh amartuka, ni kipi kilichokufanya ugome kusujudu wakati nilipokuamrisha? Kumbe na yeye aliamrishwa. Naam, na wewe pia msujudie Adam, japokuwa wewe sio katika malaika, lakini umekuwa miongoni mwa malaika kwa sababu ya ibada zako na utukufu uliokuwa nao na wema na uchamungu wako. Upate kujua kwamba mtu pia anaweza kupotea hata akiwa na uchamungu, hata akiwa na elimu, hata akiwa mchamungu, hata akiwa na ibada zake, asipochunga atapotea pamoja na elimu yake. Hapa kuna mafunzo makubwa mno, ndugu zangu. Ibilisi alitukana akajibu maneno mabaya sana mbele ya Allah. Ma mana'aka alla tasjuda idh amartuk Ni kipi kilichokufanya ujizuie usisujudu? Qala, akasema Iblis, ana khairun minhu, mimi ni bora kuliko huyo. Yeye alikuwa ndo anisujudie mimi. Huyu ameumbwa kwa mchanga, mimi nimeumbwa kwa moto. Akaeleza ubora wake. Juzi juzi tuliona ni mchanga hapa unafinyangwa ukawa tope, zikawa zinatoa harufu, umevunda, umekuwa mweusi. Leo ndo awe bora kiasi kwamba mimi nimsujudie? Haiwezekani. Maneno haya yanamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, ana mimi, na hili neno mimi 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 likaanza kuzua balaa. Qala ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Anaambia wewe umemuumba kwa mchanga, mimi umeniumba kwa moto. Sasa moto na mchanga, kipi kilichokuwa bora? Kipi kiko juu? Amekisia na akakosea. Wapo watu wanaojifaharisha kwa rangi zao, kwa maumbile yao, kwa kabila zao, kwa koo zao, kwa mahali walipozaliwa na kuishi, kwa karat, kwa mabara hayo. Hesabu zao watu wanapiga kama Ibilisi, kwa sababu mimi niko hivi, nitakuwa bora kuliko yule alokuwa vile. Mimi nina cheo hiki, mimi siwezi kuwa duni ya yule alokuwa na cheo kile. Mimi kwa sababu ya elimu niliyokuwa nayo, mimi ni bora kuliko hao wanaonisikiliza. Mtu akawa mwenyewe tu anajipa ule ubora. Ama hapa kuna mafunzo makubwa sana. Na itizame dunia ya leo tunayoishi, yote imejaa vitu hivi, yote imejaa vitu hivi. Mahala unaposikia zogo, wewe, mimi, sisi, unatujua sisi, wewe unanijua mimi, wewe kadha, wewe kadha, sisi ndo waungwana, nyie watwana tu, sijui mnatoka wapi. Watu wanajifaharisha na makabila walokuwa nayo. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia Ansar na Muhajirin wakati walipokuwa wanataka kukamata njia kama hiyo, kulipozuka kidogo purukushani, wakati Mtume yuko pamoja na makundi ya Waislamu wote wawili, ikawa mmoja wao anawaita jamaa zake, ya lal ansar, ya lal muhajirin, jamaa zangu, qaumia, ule umimi na uqaumi, njoni jamani tusaidiane. Yao ngumi zinataka kusimama baina ya Ansar na Muhajirin, na kwa sababu kila mmoja anamuita jamaa yake, na mtu hatokubali kuona jamaa yake na kabila yake ananyanyaswa. Kwa hiyo mtu anatafuta support kutoka kwa watu wake. Bwana Mtume akasikia, alipokwenda pale akasema, da'uha fa innaha muntina ma balu da'wa aljahiliya. Ile kujifaharisha kwa ukabila na kutaja vyeo vyao watu na koo zao na mbari zao, akasema ni da'wa aljahiliya, ni mwito wa kijinga. Mtu yoyote anasema mimi kabila fulani ni bora kuliko. Na hii nyinyi someni historia, mtakuta hata nchi kwa nchi, ndio nchi fulani wanajiona wao ndio bora kuliko nchi fulani, watu fulani. Tizameni historia, utaona mambo ya ajabu. Naam, nchi fulani sema sisi watu fulani ni bora kuliko nchi fulani. Kwani huwajui hawa? Si wanatoka mahali fulani hawa? Kwa sababu gani wao hawakuwa wastaarabu au bado wamekuwa mutaakhirin? Nani aliyepanga ubora wa watu na tabaka? Msikilize Allah anasemaje: ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Enyi watu nyie, tumekuumbeni kutokamana na baba mmoja na mama mmoja, Adam, Hawa. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila, tumekufanyeni mataifa mbalimbali na makabila mbalimbali, si kwa sababu huo ndo ubora wenu. Utaifa na ukabila hauna ubora wowote. Inna akramakum, hakika ubora wenu mtakaopata, alokuwa mkarimu zaidi, mbora mtukufu mbele ya Allah, atqakum, ni yule alojua haki yake mbele ya Mungu akamtii Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mwenzetu utakuwa umetupita sana Ukiwa wewe na Mwenyezi Mungu mahusiano yenu ni mazuri sana katika taa na takwa. Achilia mbali mapesa uliokuwa nayo, achilia mbali mbari unayotoka na jamaa ulikotoka na nchi unayotoka na vyeo ulivyokuwa navyo, hivi vyote la yujdi mata'u dunya. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisai wal banin والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث dhalika mata'u lhayati dunya. Allah anasema hizo zote tulizozitaja, mali, farasi, wanawake, mashamba, mabustani, matunda, mali na fedha na dhahabu, zote hizo mata'u lhayati dunya, ni starehe ndogo tu za hapa duniani, na Mwenyezi Mungu huku ana mambo makubwa ambayo ametuwekea. Kwa hiyo Ibilisi ndiyo mtu wa mwanzo kumwasi Mwenyezi Mungu, ndio dhambi ya kwanza hiyo baada ya kuumbwa Adam. Awalu maasia, historia inasema haya ndo maasia ya mwanzo baada ya kuumbwa Adam. Maasia ya mwanzo ilikuwa nini? Kibri. Na ulama wanasema kullu maasia asluha alkibr, maasia yote asli yake ni kiburi. Kiburi ndo asli ya maasia yote. Maana asingesema Ibilisi kwamba mimi ni bora kuliko yeye, hapa ndo alikuwa ameingia katika jambo linaloitwa kibri, min ausa'il abwab, milango mipana kabisa ya kibri ni mtu kumdharau mwenzake. Ibilisi hapa anamdharau Adam. Sasa ukijikuta na mtu adharau dharau, ujue kibri imekita mizizi katika moyo wako. Allahu akbar. Mtume alipoulizwa mal kibru ya Rasulullah, ni nini kibri ewe Mtume? Mtume akasema alkibru, maana ya kibri batru lhaqi wa ghamtu nnas, ni kukataa haki na kuwadharau watu. Ule ukweli unaoambiwa we ukaukataa kwa sababu zako unazozijua mwenyewe, labda alosema hana kitu, alosema hakuendeendei vizuri machoni, hajajaa kwako wewe, aliyesema ile haki anatoka mahali fulani, wewe ukakataa tu, kumbe mtu mwenyewe alosema huyu, ukakataa tu na ni haki alosema, ukakataa. Wa ghamtu nnas, na kuwadharau watu wengine. Ukikuta mtu ana sifa hizi za kudharau dharau, ujue kibri imeshakita mizizi. Ibilisi amelaaniwa kwa sababu ya suala zima la kibri katika moyo wake. Qala ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, umeniumba kwa moto, umemuumba kwa udongo. Allah akamwambia qala fahbit minha, kuanzia sasa hivi umefukuzwa, ondoka mbele yangu. Fahbit, shuka, nenda zako katika dunia. Fama yakunu laka an tatakabbara fiha fakhruj innaka minas saghirin, haiwi kabisa kwako wewe. Fama yakunu laka an tatakabbar, huna kabisa wajhi ya kutakabbar mbele yangu. Fakhruj, na utoke sasa hivi. Innaka minas saghirin, hakika wewe ni katika watu waliodhalilika kuanzia leo, kwa sababu umekataa kumsujudia Adam. Amekataa mtu kumsujudia Adam, amedhalilika na akalaaniwa. Anayekataa kumsujudia Mungu atafanywaje? Suratul Al-Hijr inasemaje? Qala ya Adamu ma laka alla sema fasajada almalaikatu kulluhum ajma'una illa iblis aba an yakuna ma'a sajidin. Qala ya iblisu ma laka, una nini we Iblis, limekusibu lipi? Malak, una nini? Ma laka alla takuna ma'a sajidin, mbona hukuwa pamoja na wenye kusujudu? Kwa nini hukusujudu? Qala lam akun liasjuda libasharin khalaqtahu min salsalin min hamain masnun. Anamwambia Mungu, mi siwezi kumsujudia kiumbe ulimuumba kwa tope na udongo na mchanga. Qala fakhruj minha innaka rajim, kaambia toka, wewe umelaaniwa kuanzia sasa.
Wa inna alayka la'nata ila yaumiddin, na kuanzia leo laana zangu zimekushukia mpaka siku ya malipo. Laana za Mungu zinamshukia aliyekataa kumsujudia Adam, na yeye akaomba ombi hapa, qala rabbi faanzirni ila yaumi yub'athun qala fa innaka minal mundharin.